Hivi kwani waandishi wa habari wanajikuta kina nani? Au waandishi wa habari hawajui taaluma yao inataka nini? Kujibu swali sio lazima, sio lazima. Na Dogo Paten sio mtu wa kwanza kukataa kujibu swali. Tunaona hata viongozi mbalimbali wa serikalini wanakataa. Kuna maswali ukimuuliza anasema no comment, au anasema hilo swali siwezi kulijibu, niulize swali lingine. Isipokuwa waandishi siku hizi wamekuwa wanaota mbawa, anataka kulazimisha wewe ujibu swali ambalo wewe hauna utayari wa kulijibu hilo swali. Na mtu anapokataa kujibu swali anakuwa anakwepa migongano hapo baadaye. Na mtu anapokataa kujibu swali, kuna vitu vingi sana vinakuwa baadaye vinakuja vinaingia vinaleta athari katika swali ambalo msanii amekataa kulijibu, linaleta tafrani. Sasa kwa nini mtu ajibu swali ambalo anajua baadaye litakuja kumletea shida au litamletea mgogoro? Na kwa nini waandishi wa habari wajiwekee katika nafsi zao kwamba kila swali atakalouliza lazima ajibiwe? Sio kweli. Kuna maswali mengine yanabaki ni personal issue ya mtu, ni lifestyle ya mtu, hataki kuyaweka hayo mambo public. Na yule ambaye yuko tayari yeye kujibu, mwache ajibu. Lakini kuna mtu anaona hili swali, afu uzuri zaidi, mimi nimefuatilia interview ya Dogo Paten, maswali yote kawajibu vizuri. Walipofikia swala la shule, amesema hilo siwezi kujibu, tusizungumzie maswala ya shule yangu. Shida iko wapi? Mnalazimisha kuzungumzia maswala ya shule? Mtu amesema hili swala naomba tusilizungumzie. Mnashindwa hata kuweka utambuzi tu kichwani mwenu kwamba hili swala huyu hataki kulizungumzia, huenda lina changamoto, au huenda akilizungumzia linaweza likazua tafrani katika jamii, au likaleta taharuki, au likaleta.